Salma, Salma, Salma mwanangu, hebu njoo kidogo.
Naam mama. Naam.
Hapo juu ya TV kuna 200. Chukua ndo kanunue sabuni ya kupima.
Alafu mama ndisahau, sukari pia iliisha jana.
Hasa nataka naona sukari nusu na hiyo sabuni ya kupima naelekeza chai. Kimbia basi, maana nakungoja wewe ndo nianze usafi.
Kidole. Kidole. Swaiba. Wana mpotevu huo jamani.
Da, wapi sasa?
Umpendeza. Zapi?
Ami nipo, tunashukuru Mungu kwa afya na uzima.
Umpotea, umpotea.
Ah, wapi Salma? Nipo tu, mambo ya mitandao.
Mambo ya mitandao, sasa mitandao inahusika vipi na kung'ara kwako jamani?
Acha nikwambie kabisa. Ni lazima uwe na smartphone ama laptop. Pili, uwe na bundle ili uweze kubrowse account zitakazokufaa maarufu kama vile YouTube, TikTok. Kwanza hiyo TikTok ndo mpango mzima.
Jamani sasa Swaiba, mimi hata smartphone naitolea wapi jamani?
Ah, usijali kwa hilo Swaiba.
Sawa basi tutaongea, acha nimpelekee mama ya mzigo wake. Sawa, muelewa tena mamangu akianza.
Sawa, mimi naelekea hapo mjini kiasi.
Ah sawa, umpendeza lakini.
Asante.
Ma. Ma.
Naam.
Sabuni yako hiyo.
Mtume, muda wote nilokutuma mpaka sasa ndo mama kurudi. Ah, wewe kweli wanichosha wewe.
Ai dada.
Poa sana, karibu.
Asante.
Ningependa nikusaidieje? Tuko na smartphones, power banks na laptop za kila aina.
Nataka smartphone aina yoyote ile yenye memory kubwa na kamera safi. Hiyo inaweza kuwa kama pesa ngapi?
Hiyo inapatikana kwa 22,500 tu.
22,500. Mbona ghali hivi?
Ndio bei yake, ila mazungumzo yapo. Una shilingi ngapi?
Mimi hapa nilipo na 21,000 tu. Hata mbele nyuma, kurudi nyumbani naona nitarudi kwa mguu, maana hata nauli yenyewe sina.
Jiongeze ongeze angalau dadangu, ongeza hata 1,000 nikupe basi.
Ingekuwepo hata singesita ingekuwa. Ila sababu sina. Labda nikuongezee 500 kama utakubali.
Haya, lete pesa, lakini utakuwa umenivurutia chini sana. Kulingana na hii pesa yako, wewe ndio simu unaweza pata kwa hiyo pesa.
Asante.
Haya, karibu.
Asante. Siku nyingine.
Kidole. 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 Wewe kidole. He, mwenzangu nakuita huko kote usikii.
Wewe Swaiba, akili iko mbali, kumbe ni wewe.
Ni mimi. Alafu nilikuwa nataka nikuulize, mbona siku hizi sikuoni shule ama ndo ulisusia jamani hivyo?
Tuachane na hayo, hiyo ni stori ndefu sana.
Tutapata siku tukipata muda tutaongea. Zungumza.
Sawa, ina ehe. Mwanzo nimekumbuka. Ah, ile juzi tukakutana kule, sijui kaniambia sijui unaenda sijui town, sijui smartphone, sijui mtandao. Mimi hata sikuelewa. Hebu niambie mwanzo.
Mwanzo una bahati sana. Pale jana tulipokutana nilikuwa naelekea mjini. Nilifanikiwa kupata simu mpya.
We.
Kuna hii simu yangu ya kitambo. Acha nikupatie na ujiunge na mitandao.
Hey, jamani Kidoli, asante. Hey, jamani.
Hawa ni mambo ya kawaida.
Hey, ni nzuri eh.
Acha basi tuongea. Kwaheri.
Asante, asante. Jamani Kidoli, asante.
Hii baiskeli yangu. Da, natumai ikiwa sawa baada ya kumalizia marekebisho itakuwa tu vizuri. Salma, Salma, hebu niletee maji ya kunywa tafadhali. Salma! We, si nilikutuma unisaidie na maji? Au mimi si muhimu kuliko simu? Mbona badala yake uko busy sana na simu? Sitalifumbia macho. Lazima nimweleze mama.
Ah, kaka samahani.
Samahani nini?
Si nimesema pole kaka, acha nikuchotee basi.
Hamna. Tajitotea mwenyewe.
Kaka, si kaka jamani nimesema pole.
Halijanifurahisha. Halijanifurahisha. Lazima nimweleze mama. Mama, ni vyema nimekuona.
Kumekucha. Sijui kuna yapi leo. Haya, kuna nini?
Mama, mama, kuna jambo ambalo nimelishuhudia kutoka kwa Salma na halikunipendeza wala kunivutia.
Jambo gani hilo Chale?
Kipindi ulipotoka mama, nilimwita Salma anisaidie na maji ya kunywa, ila alikuwa busy sana na simu. Nilipomuuliza aliniambia amesahau. Hivi ni kweli mama?
Hapo sidhani kama Salma aweza kufanya hivyo.
Mama, ina maana ninamsingizia au mimi mwongo? Hivi ni kweli mama?
Usinichukulie hivyo na sina maana kwamba wewe ni muongo. Ila nipe muda nilifanyie kazi. Nakumbuka nyie bado ni wanangu. Nakumbuka pia hata mtu anaposhutumiwa sharti uchunguzi ufanywe ndio mtu huyo ahukumiwe. Nadhani umenielewa.
Sawa mama, nimekuelewa. Ila tambua, daktari anapopewa maelezo na mgonjwa, jua ameshindwa kung'amua tatizo lake. Vile vile mama, mbuyu huanza kama mchicha.
Hello.
Hello.
Mambo.
Poa.
Ya, leo nilikuwa nataka tukutane, nikutembeze kidogo.
Hey, sijui kama hata tutawezekana, maana mama yuko nyumbani na hata hajatoka kwenda mahali popote.
Ah, nimeshatakutuma mahali popote kitu chochote dukani bwana.
Mama hawezi, yeye kila kitu anaendaga mwenyewe. Kakangu mwanzo hataki hata niende hata dukani.
Kwa hiyo kakako ndo shida.
Kakangu ndo shida, nikishipa yule.
We, kakako tutampatia tu pesa.
Yule adanganyiki na hivyo.
Tenga moja kweli?
Sijui na sidhani.
Hey.
Fanya hivi, wacha niende ndani kwanza, nikaangalia angalia mazingira alafu nitakujibu, sawa?
Sawa, make sure mpango huu ndio mpango wa kunini kukutana mmeufanikisha.
Sawa, nitakujibu.
Haya, nashukuru sana.
Sawa.
Haya.
Washtuka nini? Mimi nadhani umekuja kuoga, kumbe umekuja kuongea na simu bafuni.
Mako,
Kwanza kabisa simu umetoa wapi?
nipo na rafiki yangu
Nidhani kakako akutilia tambi, kumbe ni kweli amiliki simu. Rafiki yako nani huyo?
Kidole.
Alikupa kwa maana gani?
Mama alikuwa na simu mbili, moja alimliwa na babake, nikamwambia nisaidie, sio yangu kabisa, amenisaidia tu namrejeshea.
Na kama nimeongezea maana, mbona usingekaa nje kwenye kiti au hata sehemu iliyokuwa wazi na sio hapo bafuni? Hao unaofanya ni matumizi mabaya ya bafu.
Alikuwa naogopa nitakusumbua.
Utanisumbua eh? Haya, toka.
Samahani.
Toka nje.
Hello.
Hello.
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Uko fine?
Uko poa. Sifa, mimi nilikuwa na matatizo kidogo, naomba unisaidie.
Ya, niambie tatizo ni gani?
Nilikuwa naomba kiasi kidogo cha pesa kama 2000 hivi.
2000 yote?
Eh.
Kwani 2000 yote unataka kufanya nini?
Kuna dharura kidogo imenitokea, nilikuwa naomba tu 2000 unisaidie nazo, nitakurudishia.
2000 sio mchezo, utarudisha lini?
Mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi. Na usiporudisha tunalipana vipi? Nataka nielewe.
Oh, sijali. Mimi hata mwisho wa mwezi ni mbali, katikati tu ya mwezi mimi nakupa pesa yako.
Sawa. Kurudisha tutalipana ile nyingine ya.
Hatutafikia huko.
Okay, sawa. Nakutumia sasa.
Sasa.
Ah, Salma, mbona siku hizi sikuoni ukija shule? Ama umeganda mtandaoni eh? Masomo na mtandaoni, afadhali nini?
Wewe unanilipia gada ya shule?
Hamna kitu.
Unanilipia gada?
Hamna.
Sasa mimi nije shule nisije shule, wewe kinachokuuma nini? Na sikuhusu nini mwanzo?
Ah, sikiza, mimi ninachokushauri tu hapa uje shule peke yake.
Wewe sikia, achana na mimi sawa?
Ah, fuli kama waona mtandaoni ndio muhimu kuliko masomo.
Ah, Bwana Chicha.
Ah, niambie ndugu yangu.
Afadhali nimekukuta. Salama kabisa.
Asante.
Kwema?
Kwema kabisa. Ehe. Leo kukuona hapa vipi, kuna jipya?
Hamna, ila kuna maneno kidogo ningeomba tuongee. Ila usiwe na shida kwa hili.
Nielezee.
Bwana Chicha, hivi ikitokea dadako mdogo amekosa kuwa na maadili mema, njia mwafaka kumtatua nini?
Naam.
Namfanyaje?
Kwa kweli kwa kufanya chenye unataka kufanya kibaya haitoleta maana. Badala yake unastahili umrekebishe. Sawa? Na unamrekebishaje? Eh? Wewe nikuulize, wazazi wako wapo wote bado?
Ndio, ila kuna mmoja yuko peke yake. Yaani kiufupi walitengana. Ninayeishi naye ni mama tu.
Mama ndio yupo eh?
Ndio.
Sawa, ni vizuri. Je, ulishaimshirikisha katika jambo kama hili?
Ndio, mara kadhaa, ila haijai fua dafu.
Na labda unajua hujanielezea kwanza ni nini hasa Alichokifanya mpaka kikapelekea nyinyi mkakosa kuelewana ni nini hasa? Hebu naomba unielezee labda kwa kifupi.
Kusema kweli dada yangu ni mdogo, ila upande wa mitandao amepotoka kimaadili. Kila wakati yuko kwa mitandao. Badala yake nataka yule dadangu asome, ila si upande wa mitandao.
Sawa, ni vizuri. Lakini sasa hivi nikuulize swali. Kwa nini mlimruhusu amiliki simu ambayo haikutoka kwenye mikono mwenu?
Ila ndugu yangu, marafiki wamekuwa chanzo kikuu. Hata simu nilimkuta nayo tu, hakuna aliyemnunulia kulingana na uwezo wetu. Mzazi hakuwa anajua kama yupo na simu, ila marafiki zake ndio waliomtatulia mitandao.
Hivi una maana kuwa marafiki zake ndio waliomnunulia simu?
Ndio.
Je, mzazi wako alikuwepo wapi?
Mzazi kiufupi, simu hiyo ilikuwa ikitumiwa chini ya maji. Namaanisha kwamba hakuna aliyejua kama yupo na simu, na baadaye iligundulika.
Ama kweli chini ya jua hakuna kinachofichika. Sasa baada ya kugundua vile, mamako alichukua hatua gani?
Mamangu nimejaribu kumweleza, ila hakuna hatua aliyochukua. Ndio maana niko kwako.
Sawa, vizuri sana. Kwa hatua uliyochukua ya kufika hapa ni njema zaidi.
Ndio.
Sasa mimi cha kushauri mdogo wangu, unachostahili kufanya, hakikisha katika swala kama hilo, kando na mimi, nitafutie pia mtu mwingine wa juu aliyekuwa na uvumbuzi zaidi juu ya swala fulani kama hili tunalozungumzia.
Ndio. Hasa kwa leo unaniambiaje ndugu yangu? Kwa maana yule ni mtoto wangu, ni ndugu yangu mdogo, na ninataka asome. Sitaki haribike machoni pangu.
Sawa, ni vizuri zaidi. Lakini hata mkitumia njia ya kumnyang'anya simu, bado atafanya juu chini haiwezekanavyo ili aweze kupata simu. Sasa basi, cha msingi wewe utafanyaje? Tafuta, chukua simu yake, muda atakuwa amelala, uchukue hiyo simu, alafu kisha uitafutie kwa rafiki yako umkabidhi, awe akibaki nayo. Sijui kama umenielewa.
Ndio.
Safi kabisa.
Nimekuelewa.
Sasa lifanyie kazi jambo hilo.
Nitalifanyia kazi.
Sawa. Kuwa na wakati mwema basi.
Ndio, kwaheri.
Hello.
Hello.
Niambie.
Safi kabisa. Ukoje?
Niko poa, sijui wewe.
Safi kabisa. Vipi kuhusu kuja kunitembelea? Maana ni kitambo.
Hapo kwa kutembelea, labda nipe muda nijifikirie, nitakujibu.
Okay, sawa, ukiwa tayari utanishtua. Alafu ile pesa yangu ulisema utarudisha lini?
Nilikuwa nimekuambia katikati ya mwezi lakini bado sijapata, nivumilie kidogo.
Ah, mimi bwana nishachoka na kuvumilia bwana.
Sasa nipe muda kiasi, bado sijapata, nakutafutia.
Haya. Kuja kunitembelea utaki. Pesa nayo kunirudishia pia utaki. Sasa mimi nataka nifanyeje?
Si nimekuambia unipe muda kidogo jamani, ama?
Sasa sikia sasa. Mimi nakupatia kesho. Isipokuwa imerudi hiyo pesa, nitakachokifanya usinilaumu.
Mambo vipi dada? Nakufananisha hao? Sio ndio ile nikakuuzia simu huko kwenye duka.
Ndio, ni mimi.
Wafanya nini hapa?
Huku ndo nyumbani, labda nikuulize huku mkuja karani.
Huko mjini sehemu yangu ya kazi, lakini huku ndo nyumbani.
Si ajabu kuona tawi kavu limeanguka.
Lakini unaonekana upo kwenye dimbwi la mawazo mengi mno dadangu. Nini tatizo haswa?
Ni kweli, lakini matatizo ni sehemu ya maisha.
Ndiposa uje ukae sehemu kama hii. Hii sio sehemu salama, hususan kwa binti kama wewe.
Yafaa tuandamane wote tupaondoke dadangu. Sawa?
Hapana, niache tu hapa.
Basi kwenye ile simu nikakuuzia, kwenye ile risiti kuna namba yangu. Kama kuna tatizo linakusumbua, waweza nipigia nikakusaidia. Sawa dadangu?
Okay, sawa.
Haya, pole. Haya.
Asante.
Haya.
Mzee Bati. Hata nina bahati kukuona bana.
Haya, kulikoni?
Nilikuwa na jambo.
Eh.
Wajua vipi?
Naam.
Kukuwa na kamkutano kenye kanafaa kuwa kesho.
Eh. Wapi?
Hapo mtaa wakati.
Mtakati pale.
Pale uwanjani vile.
Saa ngapi?
Utakuwa asubuhi.
Asubuhi.
Na sasa kama itakuwa vizuri kama wewe utahudhuria.
Naam. Eh.
Sasa na pia unaweza kuwafahamisha wanakijiji wawili watatu, angalau nisaidie katika jukumu hilo.
Eh. Lakini si kwa mabaya.
Siko mabaya.
Sawa.
Ni kuelimisha watoto juu ya mitandao na watu wazima kiujumla.
Eh.
Wanakijiji hamjambo?
Jambo.
Kama nilivyoeleza hapo awali, maudhui ya mkutano huu ni kueleza juu ya mitandao. Tufahamishane mitandao hii, je, ina manufaa gani na ina athari gani katika jamii yetu? Nikianza kwa kuelezea maana mtandao ni nini. Mtandao ni majukwaa ya kubadilishana habari ambayo unaweza wasiliana na mtu aliyopo karibu au hata mbali, ikiwa inamuona au kwa kumsikia sauti yake. Sijui hapo tupo pamoja?
Tupo pamoja.
Hivyo basi, nikienda katika hatua ya pili ya kuongea juu ya hasara zake. Ni nini athari zake? Kitu cha kwanza nikizungumzia majukumu kwa wazazi. Mzazi anafaa kuchukua jukumu gani kwenye mtoto wake katika athari hizi za mitandao? Wewe kama mzazi unastahili uchukue jukumu kwa mwanao kuhakikisha kuwa kipindi yeye anapokuwa shuleni Uhakikishe anapotoka shule na kuja nyumbani, hususan kwenye likizo, hakikisha unamweka mbali na vifaa bebe ambazo hivyo vinamsaidia wewe kuwa na uwezo wake wa kufikiri na kulala kwa muda wenye unastahili. Pasi na kutofanya hivyo, itampelekea yeye uwezo wake wa kufikiri uwe uko duni. Kwa hivyo, jinsi gani utakavyodhibiti pia athari hizi? Ni kuhakikisha kama ni mwanafunzi atakapotoka shuleni, kipindi atakapokuwa pia ako katika likizo yake, unahakikisha kama mzazi uchukue jukumu la kumwandalia mandhari ya matanuzi. Na maanisha nini? Kwa wale wenye wa kilugha ya kisasa unaelewa, wanasema outing. So unamtafutia mazingira kama yale yaliyoko mbali na vifaa vile. Vifaa bebe ninavyozungumzia ni vifaa gani? Ni kama vile simu, kompyuta na hata laptops. Tupo pamoja mpaka hapo? Vile vile yapo madhara. Madhara ya mitandao hii ni gani? Ambayo mojawapo madhara ni kujuana na watu waliopo mbali wenye hamjawahi onana, unaona? Hamjawahi hata fanya biashara yote na wao, ila tu mpo katika mawasiliano, mnazungumza nao, na baada ya hapo mnaanza uswaiba. Mkishaanza uswaiba ndio rafiki unaingilia kati, na hapo mnaanza kujuana na kufanya biashara zingine. Hayo ndio faida ya mojawapo ya mitandao, kufahamiana. Vile vile kwenye madhara, ukishafahamiana na mtu ambaye aliopo nje, hukuletea madhara gani? Mtu anaweza kufanyia jambo lolote baya kwa sababu ya kuwa anachukulia ule urahisi wa kuwa huyu nilishajuana naye kwenye mitandao tu, kwa hivyo hakuna sehemu atakayonipeleka. Labda huenda ikawa haujui anapoishi ni wapi, ila mnaishi tu kwa mazungumzo tu, kwa kukadiriana, wewe unaishi wapi, mimi naishi mkoa fulani, wewe unaishi wapi, mimi naishi kijiji fulani, lakini hujawahi subutu kufika mahali hapo. Jambo lingine nitazungumzia kwenye manufaa. Mitandao hii bado inanufaisha watu kwa njia kuwaelekeza mahali mtu anapokwenda. Inawezekana mtu kama wewe ukatoka hapa ukitaka kwenda nchi za nje. Je, utajuaje hapo unapokwenda? Mbali na kuwasiliana na ule mtu, kuna njia mmoja wapo anasema kama hizi za kutumia Google Map. Unaweza tumia hiyo ikuelekeze mpaka pale kwenye yule mtu aliyopo. Hayo ndio manufaa yake.
Nilikuwa nauliza hivi, umesema madhara mitandao ni gani?
Madhara ya mtandao, mmojawapo huleta dhulma kwenye mitandao, na vile vile ukashindwa kumfuatilia aliyekudhuru katika mitandao hiyo. Inakuwa ni ngumu, si kama vile kumuona mtu wa ana kwa ana. Sijui swali lako nitakuwa nimelijibu hapo.
Sasa bwana, kwa kuchangia kidogo kulingana na mada ambayo umetoa hapa kijijini kuhusu mambo ya mitandao na watoto kuharibika. Unajua ni vizuri unavyoongea na ni vigumu sana. Kwa sababu gani nikwambia hivyo? Sawa, sasa tunazungumza hapa. Watoto ndio wakishaenda mashuleni kule, masimu wako nazo, malaptop, hata sasa hii asemekana wasome nazo vitu. Sasa ndugu yangu ukisema ndio tunachangia ama tujaribu kufanya kulinda watoto, basi kwa hapo ndugu yangu tunajaribu uwezo, lakini ni ngumu. Watu wa siku hizi wenyewe ndio hawa ndugu yangu. Ukiwa naye hapa ni mzuri, na akitoka nje je? Na mengi hayafanyiki ikiwa tuko nao, yanafanyika ikiwa wako peke yao. Na akija kwako hata humuoni na hiyo simu, wamuona mzuri kabisa. Sijui ndugu yangu tutafute changamoto gani kuhusu vizazi hivi, lakini kama mambo ni mambo ya mitandao, sijui laptops, sijui nini, ndugu yangu hili janga tuko nalo ni Mungu atusaidie.
Mzee Bahati, swali lako ni zuri, lakini usisahau kama nilivyowaambia, mzazi anastahili kuchukua jukumu gani? Yeye ni kuhakikisha kuwa kipindi mtoto ametoka shuleni, kama ni wakutwa na kuja nyumbani, hakikisha amemweka mbali na vile vifaa bebe kuvitumia muda wote, na yeye ndo anastahili kuwa jicho lao. Sawa. Alafu kwa wale waliopo katika shule za bweni, Vile vile walimu wanastahili kuchukua jukumu lile. Ikiwepo wewe kama mzazi pia unastahili uunganie na mwalimu ili kumshinda yule mtoto. Sawa? Na kwa kufanya hivyo haiwezi kuwazidi. Lakini kumbuka vile vile mitandao haiwezi toweka kwenye huu ulimwengu wa sasa, badala yake inazidi kupenyeza. Kwa hivyo cha msingi kila mmoja avae viatu vyake.
Kama mimi ambaye sijawahi kuitumia mitandao, sasa nawezaje kuwaelekeza wanangu?
Mama Salma, ni vizuri umeniuliza swali kama hilo. Cha msingi wewe kama mzazi hakikisha elimu kama hii haikupiti, ndiposa utapata kuelewa jinsi gani ya kuwadhibiti watoto wako. Sijui kama unanielewa hapo.
Hizi picha. Ndio maana Sifa akasema atakachokifanya ni simlaumu. Wewe mbona umechukua picha zangu ukazifanyia hivyo lakini? Yaani sura yangu mimi unaenda kumweka mtu mwingine mwenye ako uchi wa mnyama. Hivi unafikiri familia yangu ikiona hizi picha itajisikiaje? Ha? Hivi angalia, karibu kijiji chote kinajua sasa hizi picha, angalia vile watu wananisema vibaya mimi. Sivyo, mbona umenifanyia hivyo lakini? Kisa na maana ni 2000. Si nilikuwa nimekwambia tu nivumilie huu mwezi ama? Sifa. Hello. Hello. Ah.
Dokta. Dokta. Daktari.
Karibu karibu.
Hey, nina emergency kidogo tafadhali. Jamani watoto watatuua. Hey.
Karibu.
Asante sana daktari, asante.
Mgonjwa anaitwa nani mgonjwa?
Mgonjwa kwa jina yake anaitwa Salma.
Salma. Anaumwa na nini mgonjwa?
Huyu mtoto kanywa sumu.
Sumu.
Huyu kanywa sumu. Akile mapovu yale ni sumu tupu ile.
Sawa sawa. Na mnahusiana vipi na mgonjwa?
Kwa mahusiano ni mtoto wa jirani yangu.
Mtu jirani yako. Sawa sawa.
Naam.
Wazazi wake bado wapo?
Wazazi wake, mamake ndio yuko. Nakumbuka mamake yuko. Japokuwa babake naona kidogo aleta shida, lakini mamake yuko. Mamake mzazi yupo.
Sawa sawa. Na wewe mamake mzazi anaweza patikana?
Yaweza patikana maana siku hizi kuna njia mingi za kumpata. Simu, kuna pikipiki naweza kimbia mara moja nikamfuata.
Naona itakuwa vyema.
Naam.
Itakuwa vyema sana tukiwa na mama yake kabisa ili aweze kujua kinachomsibu mtoto wake.
Naam. Si ni bora daktari basi nifanye juu chini niangalie kama nitampata huyu mama mara moja, na wewe ukiendelea kumwangalia maana tafadhali mshughulikie, maana naona hali yake si nzuri vile.
Sawa, acha nitafanya upelelezi.
Maana nimempata hali yake hapana si kawaida. Sawa?
Sawa, acha nifanye uchunguzi sasa.
Sawa daktari. Asante sana daktari. Wacha nikimbie mara moja.
Usikawie, usikawie.
Sasa hivi.
Haya, tushafika. Mama huyu ndo mamake mzazi.
Karibuni.
Daktari, shida ni nini? Mwanangu ana nini? Ampatwa na nini?
Tulia, tulia, tulia mamake. Tulia kwanza. Tumefika, tulia. Tulia. Kulingana na mgonjwa wetu venye tumepima, kuna vipimo tumepima kadha wa kadha na matukio yametokea kwamba amekunywa sumu.
Sumu? Eti sumu? Amekunywa sumu? Mtoto wangu amekunywa sumu?
Ndio.
Ah, jamani.
Kwa pole, kwa pole mama, kwa pole. Msikize daktari tafadhali, msikize.
Tulia, tulia, tulia. Tulia.
Usipanic mama. Hayo mambo ya kawaida.
Tulia. Tulia, tulia. Na tumefanya nani, tumeshafanya matibabu. Hata saa hizi hali yake si mbaya. Anaendelea vizuri. Muda si mrefu mnaweza ruhusiwa kutoka na yeye.
Naweza kumuona?
Swala la kumuona saa hii naweza kuwapeleka mkitaka, lakini mtangoja kidogo kwa sababu sana anapumzika. Haina haja msumbue sumbue sana.
Lakini usema yuko sawa.
Hana shida.
Ah, siamini.
Alafu muulize vipi za mwisho mtoto mpango wa sumu.
Ah, siamini. Salma awezaje kunywa sumu lakini? Nini kimempata huyo mtoto?
Hivyo ni vitu za dunia, ni vitu za dunia, usijali.
Alafu daktari niulize, kwa hivyo vile alivyotamka kwamba ni sumu, ni hivyo kabisa?
Naam. Kulingana na vipimo imeonekana kwamba ni hiyo sumu.
Ni hiyo sumu. Jamani.
Ah, jamani.
Lakini wacha ni huyu mamake sijui, lakini wacha nitauliza mamake vizuri. Atakunywaje sumu mtoto?
Hayo ni mambo ya dunia.
Okay, inawezekana.
Hatuwezi jua.
Watu wa siku hizi nao jamani.
Labda ni mapenzi, vitu vingi, vitu nyingi tokea.
Kwani mtoto si anasoma mamake? Ulimnunulia simu?
Hapana, hapana, mtoto mdogo tu hata bado yuko shule.
Swala ako na simu?
Kuhusu simu hata sijui.
Hujui. Lakini kuna daktari. Acha nyinyi na daktari, kwa sababu mengine hata nikuhoja hapa hatuwezi saidia na kitu. Simu jamani ni mbaya simu. Hey.
Usikuwe na wasiwasi. Hapa umefika na kila kitu kitakuwa sawa.
Mpaka nimuone.
Hakumuona hilo usihofu.
Ndio nijue kama mwanangu yuko salama, inaweza kuwa hata nidanganya daktari. Siamini.
Mimi siwezi kudanganya. Mimi hapa niko 100% sure. Matibabu yangu nafanya yale ya uhakika. Siwezi kudanganya.
Shusha roho basi mama jamani. Hey, jamani. Hey. Yeye ni mzima uko hivyo, na ukiambiwa maybe mambo yameharibika je? Wewe mwachie Mwenyezi Mungu mengine tutajua.
Haya. Naona ulikuwa unataka kwenda kumuona. Naomba nikupeleke. Haya, karibuni. Haya, mgonjwa ndio huyo hapa.
Ah, Salma. Daktari, hivi ndio umesema na nafuu hivi?
Wewe sasa kwa sasa hivi mwacha apumzike, kuna dawa nimemdunga mpaka baadaye baadaye atamka.
Ah, Salma mwanangu. Salma. Mbona umechukua maamuzi magumu mama? Eh? Shida ni nini? Maskini huyu mtoto jamani. Hmm?
Au mwacheni apumzike, msimsumbue sasa hivi. Msimsumbue.
Jamani, nini kimekusibu wewe mtoto lakini? Mimi hata sielewi jamani.
Hey.
Lakini nasema itakuwa salama.
Haya, atakuwa poa, atakuwa salama tu, muda si mrefu. Unaweza toka sasa hivi.
Kwa hivyo hata haizi ongea naye.
Sasa hivi ongea, mwacheni apumzike sasa hivi.
Haya. Ni wetu.
Tunaweza enda, tunaweza enda.
Ni wetu.
Ah, sawa daktari.
Haya mama. Mwachie daktari mambo yake, maana hata ukakaa hapa.
Hamjambo huko?
Hatujambo sijui.
Salama salama mama.
Salama. Haya. Kulikoni? Maana nimemwona mzee Bahati asubuhi wakati nilipokuwa shambani kwangu nikiangalia angalia mazingira ya kule akiwa amembeba Salma begani. So sikuelewa kunaendelea nini, ndio maana nimekuja huku kujua.
Hivyo unavyoshangaa na mimi nashangaa hivyo hivyo.
Hivi una taarifa?
Sijui chochote, hata ndio maana niko hapa. Nataka nielezee kilichomsibu ni kitu gani. Salma mwanangu, kitu gani kilichokusibu mpaka ukafikia hapo? Maana mimi sijui chochote. Ni mimi nimekuudhi ama ni kakaako pengine utuambie, maana niko njia panda sasa hivi.
Mama hata hujanikosea. Wala hata kaka pia hajanikosea, lakini hata sijui nianzie wapi. Unamfahamu mtoto wa mzee Magongo pale bondeni?
Nani huyo?
Sifa.
Ndiyo nafahamu.
Sasa kuna kipindi nilimuomba kiasi cha pesa 2000. Pesa nikamwahidi nitamlipa katikati ya mwezi, lakini mimi sikufanikiwa kumlipa ile pesa yake. Akanitishia hata akaniambia chenye kitanifanyikia nisimlaumu. Sasa kuna siku nilikuwa niko mtandaoni pale naangalia angalia kidogo, nikaona picha zangu mama zimewekwa picha niko uchi, yaani sura ni yangu, lakini sijui kama alikuwa amezi edit ama amezifanya nini, mimi sijui. Mama, mimi nilikuwa nasemwa kijijini, nasemwa shuleni, walimu wote wananisema. Mimi nikaona nisikuletea aibu, nikaona tu mimi nijitoe uhai.
Sasa kwanza kuna kitu sijaelewa. Sijui mara simu, mara sijui kuedit, mara uko tupu, sijui kwenye simu. Kwani vi mwanangu ulijipiga picha tupu?
Ya Mama Salma, hicho anachokisema kuhusu editing, hizi ni picha ambazo zinazochukuliwa mtu alizopigwa. Ukitumia mfano mzuri yeye anaposema kuwa picha zake zilitumika pasi yeye na kutojua. Ni mtu alichukua picha ya kwake akaifanyia editing, ni kuwa unapachika picha nyingine ambayo sio sahihi, sio mtu mwenyewe halisi. Sawa? Na baada ya kufanyika vile, ndio maana picha zake zilipatikana kwenye ile mitandao. So inaonekana mtu alifanya kitu kama hicho, aliingilia kati kufanya mambo kama hayo kwenye mitandao. Kwa hivyo anachokizungumzia huenda kweli hakijui. Sasa basi, kuhusiana na jambo kama hilo, unastahili pia umwelewe, usimbebee mzigo sana.
Oh, Chicha, inaonekana unaofahamu kuhusu mitandao.
Nipo na ufahamu wa mitandao. Kwani unasahau kipindi kile nilipokuwa nikifanya kazi na shirika la Defend a Young Man's? Alafu vile vile naomba nikukumbushe kitu. Ndani ya siku hizi mbili huenda tukaanzisha darasa la mitandao. Kwa kitendo cha Salma kuingia katika mitandao mzima mzima, basi itakuwa ndio tatizo. Lakini sio vibaya kumiliki simu.
Sawa, nimekuelewa, hamna tatizo.
Lakini mama, samahani kidogo. Nilikuwa na kuchangia kuhusu mtoto. Sasa Salma, nikuulize hivi. Pole kwanza kwa yaliyokusibu. Kitambo ufikie mguu mpaka uende shingo wa babake nani, sijui nini, kwenda kukopa pesa ule kijana. Mamako hukumwona?
Alikuwepo,
Alikuwepo. Ulimwambia?
sikumwambia.
Hukumwambia. Tuseme labda mamako hana kibarua. Hiyo inawezekana labda mamako hana kibarua. Na ndugu yako naye pia?
Hiyo sikumwambia.
Ulimwambia? Alikunyima. Sasa nikuulize hivi. Wewe unafikia kiwango cha kusema unaenda kukopa pesa mtu, imagine huna uhusiano na yeye ama nini, na tena ni mwanamume, imagine. Hata hapo ungeniambia basi kwa mwanamke mwenzako. Yule anaweza fanya jambo lolote bwana. Tafadhali, mtoto wa kike unaposhikwa na shida, kitu cha kwanza babako utamuogopa, ni kweli. Wasema sisi ni wakati. Mamako yuko, mketishe chini umwambie. Basi akikataa ndio unaweza kuangalia njia zingine za kufanya, lakini moja kwa moja unaenda kwa kijana kuchukua pesa yake. Au wasema utamlipa mwisho wa mwezi. Una kazi wewe?
Sina.
Ulikuwa utamlipa na nini? Pole pia, sije ukasema labda nakuhukumu sana. Alafu mamake, kitu kimoja ni hivi mama. Huyu ni mtoto wa kike, kitu cha kwanza. Na mtoto wa kike huanga na mahitaji mengi sana. Kuna yale anaweza niambia, Na kuna yale yuweza kuambia na mengine ambayo hawezi kukwambia. Ila ni bora sana ujue kutunza mtoto wa kike mama. Kuna mahitaji fulani anahitaji mtoto. Na usipomfanyia ama usipompatia, kuna vijogoo huku nje. Huyu anasema mambo 2000. 2000 ni kitu gani? Hata 10,000 atapewa huyu.
Kweli?
Ha? Au urongo mzee mwenzangu?
Kweli.
Hata 10 atapewa huyu. Lakini sasa vijana wetu ni hawa unaowajua, akishapeana pesa kama mtu mzima mwenzangu, lengo lake ni nini? Kama si kuharibu mwana. Mama, tafadhali, huyu ni mwanao wa kike, unamjua kila kitu. Mimi hapo nikisema ABC itakuwa ni mrongo. Kaa chini na mwanao tafadhali, ujue mahitaji ya mwanao, ujue kutunza mwanao, ndo asione kule nje kuko vipi. Na wewe kitambo ufikie kufanya jambo kama, tafadhali usifikie uamuzi kama huo kwanza. Kaa chini na mzazi wako, mshauri, mama, kweli nilikopa lakini sina pesa ya kulipa, nitafanya nini? Kwenda chukua sumu na kunywa. Haivu ungeenda kimamcha nini mzigo mamako bure tunakiliwa. Mama, mimi kwa hapo nasema sina mengi, ila ni kuwatakia shetani mbovu atoe katika nafsi zenu. Tuishini kwa amani jamani hapa kijijini.